Mimi nataka niambie ndugu yetu Uhuru Kenyatta, tafadhali, sisi ni marafiki tu, lakini ikifika kuharibu chama cha ODM, kutuma mamluki kusambaratisha chama cha ODM, hiyo tunasema tumekataa, hiyo tunasema hapana. Tafadhali usitume mamluki kuharibu chama cha ODM. Hapo tutakosana mbaya sana, and we will deal with the matter perpendicularly, na hakuna mtu tutaogopa hata siku moja. Asante sana.
Uhuru Kenyatta hana deni na Mjaluo. Aliwapatia deni yenu na mkashindwa kulinda hiyo deni. Saa hii nataka kuuliza Wajaluo. Hani huko Nyanza mlitembea tu kote, mkazunguka, mkakosa mtu viongozi wenye wanaweza waongoza, mkaamua kuchukua wa Somalia ama mkachukua Maoria wakuwa wanaongelea. Mnakuja mkisema oh, Uhuru Kenyatta hako kanyaga huko nini Homa Bay, sijui Ruto amekuja Homa Bay mara ngapi, sijui nini nini. Sasa mdomo imekuwa ati sasa Uhuru Kenyatta anataka kuchukua chama ya ODM. Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa amewaambia Raila atakufa ndiye achukue chama ya ODM? Wajaluo walikaa tu chini, wamekaa tu chini wakafikiria watumie Junet Mohamed na huyu Salah, huyu mwenye ameweka tishu kwa tumbo, ati sasa wakuja wagonge Sifuna. Nataka kuuliza Wajaluo, hani huko Nyanza mlitembea tu kote mkazunguka mka ya. Mimi kama Sterling mlio original nataka kuongelea hii maneno ya Ndindi Nyoro na chama ya ODM na Uhuru Kenyatta. Mimi nataka kuambia hao watu wa ODM wachaneni na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hana haja na kusimama 2027. Uhuru Kenyatta kazi yake alishafanya mahali alifikia, akaachia huyu mkora. Huyu mkora ameshindwa kumaliza, amewadanganya mnaenda Singapore. Amekuja amewatengeneza, anatengeneza barabara ya kuenda nini, ya kubeba maiti ikipeleka Western. So hiyo ndio Singapore ya William Samoei Ruto na Wajaluo. Siongei kwa ubaya. Then kitu ingine ya pili, hakuna mahali Uhuru Kenyatta aliandikishana chini na Raila Amolo Odinga akasema lazima achukue chama ya ODM. Ndio saa hii nilikuwa nafikiria Gladys Wanga anapenda kupiga siasa ya akili, kumbe nikuja kupata Gladys Wanga anapiga siasa ya ujinga saa hii. Kama Ruto anakufanyia maendeleo Homa Bay na Uhuru Kenyatta hakufanya maendeleo Homa Bay, wachana na maneno ya kuweka Uhuru Kenyatta kwa mdomo. Uhuru Kenyatta hana deni na Mjaluo. Aliwapatia deni yenu na mkashindwa kulinda hiyo deni. Saa hii mnakuja mkisema oh, Uhuru Kenyatta hako kanyaga huko nini Homa Bay, sijui Ruto amekuja Homa Bay mara ngapi, sijui nini nini. Sasa mdomo imekuwa ati sasa Uhuru Kenyatta anataka kuchukua chama ya ODM. Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa amewaambia Raila atakufa ndiye achukue chama ya ODM? Wacheni hiyo ujinga. Tena kitu kingine ya pili, nikirudi kwa hao watu hao maadapta wenye mtu, kuna mtu mwingine ameadaptiwa anaitwa Salah na mwingine ni Mwethiopia anaitwa Junet Mohamed. Hawa watu ati sasa Wajaluo walikaa tu chini, wamekaa tu chini wakafikiria watumie Junet Mohamed na huyu Salah, huyu mwenye ameweka tishu kwa tumbo, ati sasa wakuja wagonge Sifuna. Nataka kuuliza Wajaluo, hani huko Nyanza mlitembea tu kote mkazunguka mkakosa mtu viongozi wenye wanaweza waongoza, mkaamua kuchukua wa Somalia ama mkachukua Maoria wakuwa wanaongelea. Juzi nimesikia huyu kijana mwenye ameadaptiwa anasema ati akikuwa kingpin wa Nyanza ati atakuja kufanya nini? Atafanya kazi vizuri. Kwani Wajaluo mko na akili gani? Mtu anatoka from kule Ethiopia Kutoka kule Moyale anakuja kuambia anataka kuwa kingpin wenu. Nani aliwaroga? Mnakubali kila kitu. Mimi nataka kuambia watu, kuweni watu wa kufikiria. Wacheni kukuwa watu wa kusikia mtu mwenye hata kuja kuwasaidia. Hakuna venye wewe unaweza kuja kuniambia ati mtu ametoka mahali anakuja anagonga Mluya na wewe umenyamaza tu. Anakuja anatoka. Sasa mtu kama Junet Mohamed anakuja anasema Sifuna anataka kuuza chama ya ODM. Na Sifuna hana haja na chama ya kuuza chama ya ODM. Wao ndio wako na haja ya kuuza chama ya ODM. Raila ametembea na Sifuna. Mbona hakuwaisema ati Sifuna anataka kuuza chama ya ODM? Sasa mnachukua Maethiopia mmerudisha pale Nyanza, sasa ndio mnasema ati wao wanakuja kupiga Sifuna. Kwani Wajaluo nini mlizunguka wapi? Ani majeni iko wapi? Siku hizi tu Maoria ndio wanawaongoza Nyanza. Ati mkipatiwa milioni 1 sasa mtu anakuja mnamtuma kwenda kutusi Waluya. Nasema nikirudia, kama mmeshindwa watu wa kuongea kwa Waluya, wacheni kutumia Maoria kukuja kututusi. Ati sasa Nyanza nyinyi mmeshindwa kutusi Sifuna, mmeshindwa kutusi Sifuna na Tembea, sasa mnatumia Maoria wakina Sala, wakina Junet. Alafu nikakuja nikapata tena kiwete ingine inatoka hapa Mount Kenya, sijui ni Mumera ama nani, anajitanga huyu nani?
Makarena.
Makarena. Pia yeye anakuja anatusi, anasema Sifuna hata hakuna kitu anafanya, ati 2027 watu watafute mtu mwingine waweke pale. Mimi nataka kuambia pia Makarena, naomba mvua inyeshe, tukuweke pale CBD na tukunyang'anye hiyo wheelchair. Tukunyang'anye hiyo wheelchair. Tuone kama utatembea uende ujikinge mahali. Na mimi ningekuwa na uwezo, wewe ni mtu hata wa kuwekwa kwa balcony na hiyo wheelchair yako uteremke chini. Ati Sifuna, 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 Sifuna. Sifuna ndiye amekuwa wimbo. Sifuna ndiye amekuwa wimbo mpaka viwete. Amekula pesa ya viwete hapa wakisanya pesa, Makarena akikula. Alafu sasa anakuja kutuambia hapa ati mimi naomba serikali yetu nyingine, serikali yenye itakuja, wacha hii yenye mnasema mko ndani. Hawa akina Makarena ndio tutakuwa tunaweka katikati ya CBD, tia kazi zinapigwa kama umenyang'anywa wheelchair. Mimi nashindwa. Mungu alifanya vizuri akanyima Makarena miguu, akampatia kichwa kubwa na kuweka mikoga kwa mdomo kama nini mbuzi. Anatusi hapa nani, anatusi hapa nini? Anatusi hapa pia yeye anakuja kutusi Sifuna. Uziuzi nasikia kwa mazizi tena anaongea kwa mazizi, anaongea vibaya kwa Jirongo. Hadi Jirongo alikuwa amelewa ndio kwa sababu aligongwa na gari. Na ni kiwete. Na hata hawezi akaendesha, hana miguu ya kuendesha gari. Mtu kama huyu sasa ni mtu wa kuongea kwa mtu.
Lakini wana drive ndugu yangu.
Ana drive miguu yake iko wapi? Anajua hata anajua anakanyaga mguu, anajua reverse inakanyagwa wapi. Kama si ni driver wake. Mimi nasema si mvua ikuje El Nino. Tunataka tuweke Makarena kwa nini? CBD. Na tumnyang'anye wheelchair. Tuone kama atatembea. Hawa ndio watu wenye naomba, naona huyu nani? Huyu Prophet Oranga waombee hata warudishwe miguu kama anako na hiyo uwezo. Nakuja nikikuja tena kwa mwingine hapa anajitanga nani? Huyu mwingine anajitanga Gaucho. Mimi niliambia Gaucho, wewe ulipatiwa tiketi ya ODM, sijui ni kipofu ndiye alikushinda. Sasa hii unakuja unataka kujilinganisha ukitusi tena Sifuna, ukisema sijui wewe na Babu Owino mnaendana. Kwani wewe kama hata kusoma jina lako umeshindwa, hata kuandika jina lako umeshindwa, unaingiliana wapi na Babu Owino? Uhuru Okanga amekushinda akili, anafanya maendeleo ushago, wewe pesa zako unakula na malaya hapa Koinange. Unaongea kwa nani? Kwa Sifuna.
Gaucho, mimi nilikwambia kuna adult school. Chukua time yako, enda ujue kusoma. Hii maneno unanitajianga kila siku consequences, nashindwanga hii Kiingereza yako ya consequences ndio ilibaki kwa mdomo. Ndio yenye uliambiwa peke yako.